Mko wengi ambao mnaendelea kuangalia Baraka1 TV. Baraka1 TV tupo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, tarafani Uvira, Fizi, Bukavu na pia tuko Kivu Kaskazini, Goma na pia mkoa wa Ituri. Tunapatikana kule. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga na unaweza kupata taarifa zetu zote kupitia Facebook Baraka1 TV, pia tuko Instagram Baraka1 TV, tuko pia TikTok Baraka1 TV na YouTube channel Baraka1 TV. Na unaweza kupata matangazo yote haya kupitia www.baraka1tv.com. Nafikiri unaweza kujiuliza kwamba nipo kwenye sehemu gani ambayo iko wazi na kuna maji yanatiririka. Hapa ni katikati ya mto, niseme ni mto, njia ya maji ya mto ambao unaitwa Kakungwe. Hapa ndo anapita. Mafuriko yalitokea tarehe 15 mwezi huu wa kwanza 2023. Na hapa ni kwenye kituo cha afya. Kituo hiki cha afya kimeweza kuathirika kwa kiwango kikubwa. Maji yaliingia ndani, yakavuruga kila kitu, yakabeba madawa, vifaa vya kazi na pia hata majirani ambao wako maeneo haya na wao pia walipata nafasi ya kukimbia maji wakakimbilia kwenye kituo hiki cha afya. Na niko na daktari mkuu wa kituo hiki cha afya. Daktari, jambo.
Jambo sana bwana mtangazaji.
Asante sana.
Asante sana bwana mtangazaji. Tulikuwa hapa kama gisi mnavyojua, kila mara tunashinda tunalala kwenye hospitali kwa ajili ya kushughulikia wagonjwa, na kwa usiku huo, hiyo tariki 15 ya hii mwezi wa Januari, tulikuwa upande wa saa 9 ya usiku ndipo maji ya mvua yameanza. Wakati mvua ilianza kunyesha, na nyuma hii mtoni ambayo umesema, ambayo tumesemelea, ambayo ni mtoni ya Kakungwe, ikafurika. Na hapa kwenye tuko kama gisi inaonekana tunakuwa juu sana. Mtoni hii haikuwaki nafasi hii, lii yake iko chini zaidi, lakini imeshuka na mchanga mengi na mawe mengi hadi kapanda ikainuka zaidi na ikafurika ikaingia ndani ya manyumba. Na kwa muda ile ilikuwa vigumu sana, ni usiku, watu hawakuwa na gisi ya kujitokeza kwenda mahali fulani, lakini kwa hospitali yetu tulikuwa na wagonjwa, na kama gisi mtaona inajengwa inakuwa na sehemu ya juu na ya chini. Ilibidi kuwakamata wagonjwa wote na kuwatia ngambo ya juu, kwa sababu maji yameingia kupitia mlango wa juu na hata na ingine ya chini. Na wakati maji kawa mengi ndani, imefika niveau meme ya hanche ya kiuno, na watu wakashikwa na woga zaidi. Kitu ambacho kimetushangaza ni pia wajirani ambao wanakuwa karibu na centre yetu walijikuta maji yanawazingira na hakuna gisi ya kutoka tena. Sasa tukaanza kuwasaidia, na hapo ndipo tukatia mgazi shell ili ipate kuwatoa mahali kwao pa chini na kuwaleta mpaka juu kwa etage. Palikuwa watoto wengi, wa mama, wa baba, karibuni watu 17 wote ambao walipatwa na jambo hili na wakuwa tena na njia, wakuwa na mahali ya kutoka. Watu walilalamika, sekura ikukua, lakini tukapambana pambana pamoja na waganga ambao walikuwa, tukapata kuwatoa wote na kuwaingiza ndani ya hospitali bila tatizo yoyote. Unajua, wakati maji yanatokea mafuriko, hakuna mwenye anajiandaa. Unajua, mnalamka, mnalala, mnafikiri ni kawaida, na ghafla tu maji yanatokea. Na wakati maji yametokea, kama gisi nimesema, yametoka ngambo ya juu na chini, tulijikuta kabisa maji yanakuwa mengi na tumeharibiwa na vitu vingi. Tunaanzia ku farmasi yetu interne, tumepoteza madawa mengi ambazo zilikuwa zote ndani ya makarton ziliharibika. Tulipoteza vile vile makaratasi na vitu vyote vya muhimu vya kazi ambavyo vinatusaidia katika kuwatunza wagonjwa na kuwafuatilia. Tumeharibiwa pia na mamatla, vitanda ambavyo vilikuwa vimoja ni vya mbao, vyote vimeharibika. Vitanda vichache ambavyo mtaviona ni vile ambavyo ni vya chuma, navyo pia ile manuel yao ya kuitembea kupitia telecommande imeharibika, na tumepoteza mambo mengi.
Lakini tunamshukuru Mungu kwa kuwa hakuna mtu hata mmoja ambaye amepotea. Najua mtangazaji, mafuriko ilitokea tangu tariki 15, ilikuwa siku ya Mungu, na leo tunakuwa siku ya pili. Cha kushangaza ni kama hatujawahi kuona hata chef de quartier wa hii mwingine anafika kuuliza watu au kuona kuconstate meme tu mambo ambayo yanapitikana. Hizi habari zote mnafanya kupitia media, on dirait haviko ndani ya mji. En tout cas kuanzia ku chef de quartier kupanda iwe mpaka ku maire de la ville, hakuna hata mtu mmoja ambaye alishafika kujiakiriri na situation na kuangalia namna gani anaweza kusaidia watu. Na mashirika pia mbalimbali hatujawahi kuwaona. Palikuwa wamoja tu wa Croix Rouge, nao walipita tu wakipita zao bila kujuajua vizuri nini ambayo imepitika, lakini tunasema ndio heureusement gisi mmefika, labda malalamiko yetu itafikiria wengi. Mpaka leo tunakuwa na wagonjwa ambao wanatibiwa kule juu, na gisi tumepoteza vitu vingi. Ombi letu ni kama gisi serikali haitusaidia ionekani, labda kwa mashirika mbalimbali ambazo zinakuwa na ile kazi ambao wito objectif yao ni kusaidia mu makaa ya makatastrophe kama na hizi. Tuna haja ya msaada yao kadiri ya gisi wawezavyo. Tunatumika sur le plan sanitaire, inaweza wezekana ni shirika ambazo zinatumika katika vitu hivi, wanaweza kuwa na madawa, wanaweza kuwa nafasi ya kulaza wagonjwa, wanaweza kuwa na vitu mbalimbali vya kutusaidia katika huduma hii ya kushughulikia wagonjwa. Tunahitaji msaada wao kwa kuwa tunajua labda haya yametupata, lakini magonjwa na yatakuwa mengi zaidi, kwa kuwa mafuriko ikiingia kunakuwa ya maji yanakuwa machafu zaidi, watoto wanayachezea, watu wanatumia. Lake Tanganyika iko karibu hapa, na ile maji yanaenda yote ndani ya lake, kunakuwa hata mavi, uchafu fulani ambayo inakuwa ndani ya maji, na watu wanatumia ile maji kutengeneza chakula, kusukula masahani. Magonjwa yatakuwa mengi ambayo yatatatiza watu. Kwa hiyo tunawaomba watu wenye moyo safi, shirika yoyote, watu ambao watakao tusikiliza, wafikirie kwa ajili ya watu wa Kakongwe, wafikirie vile vile kwa ajili ya structure yetu Centre Medical la Dignité Humaine, watakuwa msaada kwetu zaidi.
Daktari, nimeweza kuwaona kuna watu nilipokuja nilikuta kuna vitu, meza, vyombo, vitanda, viti, watu wamejaa hapa hospitali. Hii imekuwa ni kambi ya muda ya watu ambao wamebomokewa na nyumba zao.
Bon, asante sana mtangazaji, na hiyo ni swali muhimu kwa kuwa unajua tumeitwa kuwatunza watu, na katika kutunza watu tunajua kama lengo, kitu kikubwa ambacho tunatakiwa kwanza kufanya, hautatunza mtu na mchukie. Ikiwa mtu amekimbilia kwetu kwa kuwa ameona labda jengo ni gumu kidogo kadiri ya gisi kwake kumeenda, hatuwezi kuwafukuza kwa kuwa wale pia wanakuwa magonjwa, wanakuwa wagonjwa. Juu definition ya santé selon OMS, mtu anakupasha kuwa na uzuri, usalama, hata kupitia psikolojia yake, mentale yake kuwe bien. Juu malade, hata kama una homa, ikiwa mentale yako pia imeguswa, psikolojia iko sawa, uko mgonjwa. Nao pia ni wagonjwa, tumewapokea na tuko nao mpaka leo. Wengi wamepoteza vitu vyao, wamekuja hata na vitu vidogo ambao wamebahatika kukamata na tumevitia ndani, tumevihifadhi ndani ya centre medical yetu, hatungeliwakatalia en attendant parce que hatuoni mpaka pale serikali yetu jambo ambayo imefanya kwa ajili ya kuwasaidia watu. Lakini sisi kama vile wa representant wa serikali na watu wote tumewachukua, tumewahifadhi kwa muda, tukichunga, tukisubiri tuone ikiwa kunakuwa msaada ambao unaweza kutokea kwa ajili ya kuwasaidia wale watu. Lakini wanakuwa na magumu mengi. Kuna mara wanakosa chakula, wamepoteza unga, wamepoteza vyakula vyao, wako pale, tunashinda tunaangaliana, na vile vile tunajua kama ikiwa panaweza kuwa watu ambao watawasaidia kwa ile njia, non seulement wapate mahali wanaweza kupeleka vitu vyao, lakini pia hata kuwasaidia kwenye njaa, kwa kuwa wamepoteza vyote. Walikuwa wachuruzi wadogo wadogo, vitu vyao vya biashara vimeenda. Na kama mtu vitu vya biashara vimeenda, inamaanisha ya kuwa hata mpe muhifadhi, mpe mahali pa kuishi, kama hakuna chakula, hakuna activity atafaa, inakuwa tu angana na teseko le mtu. Kuna mara tulikuwa tunasikia watu wanasema ya kuwa hatuna serikali na tulikuwa tunabisha, lakini kupitia mambo ambayo tuko tunayaona, nafikiri watu wote wa Kakongwe wako Wanakonfirme ya kuwa hakika hatuna serikali. Kwa haiwezekani katika kila nchi, kuna mara tunaona mafuriko ingine manchi haiwezi kutambuka plus de 48 heures bila kutuma representant wa serikali kujakerir meme na situation. Hatuhitaji serikali kuje tuletee chakula wala nini, hapana. Watujulie kwanza hali. Hautamsaidia mtu kama hujamjulia hali. Ya kwanza wangelefika watujulie hali, watupe pole, wajue wangapi wamepatwa na hiki na kile, unaona, na mengine yanaweza kufata nyuma, lakini wakati hawafiki, kama gisi umesema mtangazaji, ni vipofu. Serikali yetu kweli kabisa tuko tunashakia eske wanaongoza watu wala wanaongoza miti.